BMP TV Professional Update.
Habari za mida wapendwa watazamaji, na karibu katika matangazo haya maalum ya televisheni yako pendwa BMP TV Online. Tunawasalimu nyote mlio ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wale mlioko katika mataifa jirani ya Maziwa Makuu na ulimwengu mzima. Tunawashukuru kwa moyo wa dhati kwa kuendelea kutufuatilia, kwa sababu bila nyinyi sauti ya taifa letu isingeweza kusikika kwa upeo huu. Tunaomba muendelee kutufuatilia kila siku, kwani kupitia chaneli hii ya BMP TV Online tunaleta taarifa kamili, sahihi na za kuaminika kuhusu siasa, usalama, amani na mustakabali wa taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Endelea kushirikiana nasi na tukumbuke kuwa habari ndiyo mwanga wa taifa. Subscribe, like pia na comment, na hivyo utakometisha zaidi. Na huu hapa ni muktasari wa habari. Onyo kali limetolewa dhidi ya polisi, askari na raia wote wanaoshutumiwa kushirikiana na Rwanda au kushiriki njama za waasi. Majenerali mashuhuri akiwemo Ngoma Nzito ya Kutumba, Makanaki Fokamike, Simba Wankutu, Fyaka Dui, Red Meshak na Nyakiriba wametajwa kuwa sehemu ya uongozi unaoelekea Bukavu. Kuna haya na mengineyo kwenye update yetu hii ya leo. Kuwa nasi kwenye BMP TV Online ufahamu yanayojiri kwenye update yetu hii ya leo. Habari kamili. Eneo la Bulonge chini ya udhibiti wa wazalendo, matukio makubwa ya usalama yameripotiwa leo hii kutoka Grupema ya Mulamba, Kivu Kusini, ambako wazalendo wameweka wazi kwamba sasa wanadhibiti kikamilifu eneo la Bulonge. Taarifa hii imetolewa kupitia ujumbe wa moja kwa moja kwa wananchi, ikisisitiza kwamba udhibiti huo umekuja baada ya mapambano na maandalizi ya muda mrefu. Wazalendo wamesema kuwa lengo lao ni kuhakikisha raia wanalindwa, mali zao zinahifadhiwa na heshima ya taifa inarejeshwa. Mkutano mkubwa wa hadhara. Katika hatua nyingine, wananchi wa Bulonge wamealikwa kushiriki katika mkutano mkubwa wa hadhara leo saa 6 mchana. Mkutano huo utawakutanisha wananchi pamoja na viongozi wa wazalendo kwa lengo la kujadili mustakabali wa usalama na mshikamano wa kijamii. Wataalamu wa masuala ya kijamii wanasema mikutano ya aina hii ni hatua muhimu ya kujenga imani kati ya raia na vikundi vya ulinzi vinavyoshughulikia changamoto za mashariki mwa Kongo. Ujumbe kwa wakazi wa Bukavu. Kwa upande mwingine, wazalendo wametoa ujumbe mzito kwa wakazi wa Bukavu wakisema kwa maneno yao, saa ni nzito na hali ni ya tahadhari. Wamewaomba wananchi wa Bukavu kuendelea kuwa waangalifu, kujiandaa kwa hali yoyote na kuhakikisha wanabaki imara mbele ya changamoto za kiusalama. Viongozi wa wazalendo wamepiga marufuku kinachoitwa bouclage, yaani operesheni za ukamataji holela zinazodaiwa kufanywa na vikosi vya usalama, wakionya kwamba hakuna mtu mwenye nguvu atakayeweza kulazimisha vitendo hivyo tena ndani ya mji wa Bukavu bila kushughulikiwa ipasavyo. Onyo dhidi ya ushirikiano na waasi. Zaidi ya hapo, wazalendo wametoa onyo kali dhidi ya vikosi vya polisi na askari wanaoshutumiwa kushirikiana na Rwanda pamoja na raia wote wanaotuhumiwa kutumika kwenye njama za uasi. Wamesema wazi kwamba yeyote atakayepatikana katika vitendo vya aina hiyo atakosa pa kukimbia. Hii ni hatua ya kuonesha dhamira ya wazalendo ya kuzuia usaliti na ushirikiano wa siri unaohatarisha amani ya taifa. Wito wa mshikamano na ushirikiano wa kitaifa. Katika ujumbe wao, wazalendo hawakusita kutoa wito kwa mshikamano wa taifa. Wamesema, wapendwa wananchi wa Bukavu na wa Kivu Kusini kwa ujumla, tuwe waangalifu, tuwe pamoja na tumuombe Mungu alinde maisha ya raia wote wasio na hatia. Huu ni wito wa kuunganisha nguvu za kijamii na kiroho kwa kuamini kwamba mshikamano wa raia ndiyo ngao ya kwanza ya kulinda taifa. Maoni ya wachambuzi.
Na wananchi. Wachambuzi wa masuala ya siasa na usalama wanaeleza kwamba matukio haya yanaonyesha mabadiliko makubwa katika mizani ya nguvu mashariki mwa Kongo. Kwa mujibu wa wachambuzi, udhibiti wa Bulonge na onyo kwa Bukavu vinaashiria kwamba wazalendo sasa wanapanua ushawishi wao kutoka vijijini kuelekea mijini, jambo ambalo linaweza kubadilisha sura ya usalama katika miezi ijayo. Kwa upande wa wananchi, wengi wao wameeleza matumaini makubwa. Mkazi mmoja wa Bukavu alinukuliwa akisema, "Hii ni mara ya kwanza tunasikia sauti ya watu wenye kujali raia. Tunatarajia kweli kwamba hali hii inaleta amani." Raia wengine wamesema kuwa wanaunga mkono jitihada zote zinazolenga kulinda heshima ya taifa na kumaliza mateso ya raia wasio na hatia. Sauti ya jamii ya kimataifa. Wakati huo huo, ujumbe huu pia umevuta macho ya jamii ya kimataifa, hususani mataifa jirani na mashirika ya kutetea haki za binadamu. Wengi wao wanaona kwamba hatua za wazalendo zinaweza kupelekea mabadiliko makubwa endapo zitatafsiriwa katika sera madhubuti za kurejesha utulivu. Hata hivyo, hapo pia wanaonya kwamba hatua hizi zitahitaji uwajibikaji mkubwa ili kuepusha madhara kwa raia.
Ordonné donc que tous les plans et instructions concernant un prétendu dialogue avec les terroristes du M23, supplétifs de l'armée rwandaise, soient complètement brûlés, et ce, immédiatement. Nous allons rester ici au Congo et nous battre. Si nous ne pouvons pas rester vivants ici, alors restons ici morts. Vous êtes sur le point de vous embarquer dans la grande croisade vers laquelle nous avons lutté pendant de nombreuses années. Les yeux du monde entier sont braqués sur vous. Les espoirs et les prières des personnes éprises de liberté partout dans le monde entier sont braqués sur vous. En compagnie de nos courageux alliés et frères d'armes sur d'autres fronts, vous parviendrez à la destruction de la machine de guerre rwandaise, à l'élimination de la tyrannie rwandaise sur le peuple opprimé d'Afrique et à la sécurité pour nous-mêmes dans un monde libre. Nous irons au combat à notre manière et nous serons accompagnés par l'esprit des millions de nos martyrs, de nos ancêtres, torturés et brûlés vifs pour leur patriotisme, de nos pères assassinés et de nos mères, nos sœurs, ainsi que nos filles massacrées et violées, de nos frères mutilés et de nos enfants étranglés. Et dans cette bataille, nous briserons l'ennemi et apporterons le salut à notre peuple, éprouvé dans la fournaise de la persécution, assoiffé seulement de la liberté, de droiture et de justice. La voie que nous avons choisie pour le présent est pleine de dangers, comme tous les chemins le sont. Mais c'est celle qui est la plus conforme à notre caractère et à notre courage en tant que nation et à nos engagements dans le monde. Le coût de la liberté est toujours élevé, mais les Congolais l'ont toujours payé. Votre force, c'est la cohésion qui vous rassemble et la constance de votre engagement. Votre honneur, c'est le respect de la mission pour laquelle vous donnez tout, avec un courage et un enthousiasme qui font l'honneur de notre pays. Votre fierté, c'est de servir la République démocratique du Congo, de la défendre et de la protéger toujours et partout, sous tous les climats et toutes les latitudes. Honneur pour toujours à notre armée et à son commandant suprême. Honneur à notre peuple que des épreuves terribles n'ont pu réduire ni fléchir. Honneur à la nation congolaise. Honneur aux nations de la SADC qui ont mêlé leur sang à notre sang, leur peine à nos peines, leur espérance à notre espérance. Et avec eux, nous allons triompher. Je pense aussi à nos blessés, ainsi qu'aux familles, aux soignants et aux camarades qui les accompagnent dans leur reconstitution.
Qu'en notre soutien, tous puisent le courage et la force de continuer à aller de l'avant. J'ai totalement confiance en votre courage, votre dévouement et votre compétence dans la bataille. Nous n'accepterons que la victoire totale. La guerre nous imposée injustement sera vaincue et la République démocratique du Congo restera une et
Hali katika Kivu Kusini inabadilika kwa kasi kubwa. Kutoka Bulonge hadi Bukavu, wazalendo wamekuwa wakitoa ujumbe thabiti wa mshikamano na ulinzi wa raia. Wananchi sasa wanasubiri kuona kama hatua hizi zitakuwa mwanzo wa ukurasa mpya wa amani ya kudumu katika taifa lililoteseka kwa muda mrefu. Swali linalobaki, je, umoja huu na mshikamano wa wazalendo pamoja na wananchi utafanikisha amani ya kweli au changamoto mpya zitajitokeza? Wakati ni historia vitatoa majibu. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mji wa Bukavu, hali ya kisiasa na kiusalama imeingia katika hatua mpya. Taarifa zilizotolewa leo zinaonyesha wazi kwamba wazalendo sasa wanajipanga kuingia rasmi ndani ya Bukavu, jambo ambalo linachukuliwa kama hatua ya kihistoria katika mapambano ya kulinda taifa na wananchi wake. Katika ujumbe wa moja kwa moja, wazalendo wameeleza kuwa dunia nzima inatambua na kushukuru juhudi zao, wakisema kuwa harakati zao si za kibinafsi bali ni za kulinda heshima ya taifa na usalama wa raia. Ujumbe huu umeambatana na majina ya majenerali mashuhuri wanaoongoza harakati hizi, mojawapo akiwa ni Jenerali Ngoma Nzito anayeongoza operesheni muhimu za kiusalama, na mwingine akifuatia ni Jenerali Yakutumba ambaye amekuwa sauti ya muda mrefu ya mapambano, Jenerali Makanaki anayetambulika kwa mikakati ya kijeshi, Jenerali Foka Mike pamoja na Jenerali Simba Wankutu, pia hata Fyaka Adui Radimeshak na Jenerali Nyakiriba. Majina haya yameorodheshwa kama uthibitisho wa mshikamano wa uongozi wa wazalendo kuelekea Bukavu. Onyo kali kwa waasi na wasaliti. Katika ujumbe huo huo, onyo kali imetolewa kwa vikundi vya waasi na watu wote wanaoshirikiana nao. Wazalendo wameweka wazi kwamba hakuna mwasi atakayeruhusiwa kulala mjini Bukavu na yeyote atakayethubutu kufanya hivyo atachukuliwa kama adui wa taifa. Marufuku ya bouclage na musako. Aidha, vitendo vya bouclage na msako ambavyo kwa muda mrefu vimekuwa vikilalamika na wananchi kama manyanyaso ya usalama vimepigwa marufuku rasmi. Hii inamaanisha hakuna tena operesheni za ukamataji holela au misako isiyo na utaratibu zitakayoruhusiwa kufanyika ndani ya mji wa Bukavu. Hali ya Panzi na maeneo jirani. Taarifa pia zimeonya wakazi wa Panzi, eneo maarufu la Bukavu, kuwa sasa limetangazwa kuwa zone rouge. Wazalendo wameeleza kuwa hali ya Panzi ni ya tahadhari ya juu ya wananchi wanaoombwa kuwa makini zaidi ya kushirikiana kwa karibu na wenye dhamira njema za kulinda raia. Maandalizi ya hatua kubwa zaidi. Kauli ya wazalendo imesisitiza kwamba maandalizi sasa yamekamilika na kwamba harakati hizi hazitaishia Bukavu pekee bali zinaweza kuendelea mpaka Goma na hata kufika kwenye mpaka wa Kigali, Rwanda. Kauli hii imechukuliwa na wachambuzi kama ishara ya kupanua zaidi ya ushawishi wa wazalendo, lakini pia imeibua maswali mapya juu ya mustakabali wa diplomasia kati ya Kinshasa na Kigali. Uungwaji mkono wa raia na mshikamano wa kitaifa. Wananchi wengi wa Bukavu wameanza kuonyesha hisia za matumaini, huku baadhi wakisema, tunaona hatimaye sauti ya raia inasikilizwa, tunatarajia Bukavu kuwa salama tena. Wananchi wanasema wamechoshwa na hali ya hofu na sasa wanataka kuona matunda ya harakati hizi. Hali ya Bukavu sasa inachukuliwa kama ya tahadhari kubwa kwa wazalendo kutangaza kuwa wako tayari kuingia rasmi. Ni dhamira kwamba historia mpya inaundwa mashariki mwa Kongo. Wakati wananchi wakisubiri kwa hamu matokeo ya hatua hii, macho ya taifa na dunia nzima yameelekezwa Bukavu, mji ambao siku za usoni huenda Ukawa kitovu cha mapambano ya kurejesha amani ya kudumu. Mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ulikuwa nami Mr. Orange, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Asante.
BMP TV Professional Update.